Umati mkubwa wa wananchi kisiwani Pemba umefurika katikati ya mji wa Chake Chake kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitri inayofanyika mara baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwanahabari wetu Suleiman Rashid anaripoti.
Wananchi hao waliomiminika kwa wingi katikati ya mji wa Chake Chake kufanya maandalizi ya mwisho, baadhi yao wakizungumza wamesema kuwa wamesikitishwa na kuona ughali wa bidhaa madukani tokea kufika kwa kuanza kwa kumi hili la mwisho, na kuiomba serikali kuingilia kati ili watu wenye kipato cha chini waweze kusherehekea Idi kama wenzao.
Ramadhani wanaambiwa kwamba Ramadhani ni mwezi wa machumi, lakini wao wana ufahamu vyao. Leo kiguo cha mtoto wa miaka 3 chafika 15,000 nchi hii, wakati wengi wa nchi hii ni wanyonge, hawana kazi, na serikali bado imekaa tu, hawatilii mkazo wafanyabiashara, angalau wakatusaidia sisi wanyonge ndani ya Ramadhani kama hizi.
Au ni ngumu kwanza kidogo, ya mwaka jana mzuri. Ni ngumu kwenye nguo, ni hali ushafahamu. Mambo mengine rahisi, mambo mengine hali. Dukani wauze vitu rahisi, wengine wana pesa, wengine hawana pesa, maskini wauzie nafuu.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi hao wamesema ughali wa vitu mwaka huu madukani vinachangiwa kwa kiasi kikubwa na upandaji wa bei ya karafuu, licha ya kuwa baadhi yao si wakulima wa zao la karafuu.
Fikiria kwa habari ya karafuu kidogo zimepandishwa bei. Kwa kweli hili jambo linastahili sifa la kupandisha bei karafuu na lakini.
Mwanzo kuanzia Ramadhani ilionekana mazingira yalikuwa magumu sana, kwa sababu ukiingia dukani utakuta vitu kwa bei ghali na vya gharama.
Ni njia kuu ya kuingilia katikati ya mji wa Chake Chake kwenye maduka, ambapo kutokana na umuhimu wa sikukuu hii ya Eid al-Fitr, uongozi wa mkoa wa Kusini Pemba umeamua kuifunga njia hii na kuachia wananchi pamoja na wafanyabiashara ili waendelee na shughuli zao mbalimbali za maandalizi ya Eid al-Fitr. Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.